Yupo kijana alimpiga diwani, amemlipa 350,000. Nasema hilo jambo halikubaliki, hiyo dharau haikubaliki. Kwa hiyo nani OCD upo hapa, mwakilishi wa OCD, nataka uondoke na huyo aliyemlipa diwani. Lakini kuna Sigiri, vijana wake wamemvamia mke wa diwani na saa hizi wanabageni kulipana. Na Sigiri ameingiza wafugaji zaidi ya 6 wako nao. Nilisema wale wafugaji ambao si waaminifu tunaanza kuwaondoa. Afisa mifugo, mtendaji wa kata, nataka kuona huyu anaanza kuondoka. Na wengine waliobaki wanaofanya hayo nataka kuwaambia nitawaondoa mmoja baada ya mwingine.
Tunakimbia baba. Tatizo letu tunachokimbia, hata viongozi wenu mlionao hapa sio waadilifu. Kuanzia baadhi wengine sio waadilifu. Nasema kwa sababu gani? Unafika kijiji kina nafasi, lakini mfugaji unaambiwaje? Tunataka kwanza, kuna kijiji kimoja nakumbuka kipo kule mwishoni kule nyuma Matandu kule. Unaambiwa utoe milioni wananchi wa kujadili. Sasa mimi milioni, alafu ukijadiliwa wenda unaweza usipate hata hiyo ardhi, unafukuzwa na milioni umetoa. Sasa kwa nini tusiingie kinyemera wakati majani yanaonekana? Mzungumze wazi.
Wafugaji wengi hasa wanaohamahama wamekuwa ni kero kwa watu wanaowakuta kule walikohamia, na kero yao moja ni kupiga na kunyang'anya vitu vya watu kwa nguvu. Sasa huko ni kuvunja sheria. Watu wamewakaribisha, wakawapa maeneo, mkakaa, mkalisha mifugo yenu, halafu bado mnaona maeneo hayatoshi, mmeingia kwenye mashamba yao. Baada ya kula mazao, akija kujitetea anakuwa yeye mhalifu badala yako wewe. Na mimi niseme tu, mkuu wa mkoa, wote wanaopiga wafugaji, anapiga mkulima au anapiga mtu mwingine, huyu anavunja sheria, akamatwe, awekwe ndani, afunguliwe mashtaka, sheria ichukue mkondo wake.